Kiongozi sio sababu ya mtu kutaka kuondoa uhai wangu kwa kosa ambalo silijui. Kwa hiyo kijana akatutolea dawa pale, nikabaki nalia. Nikasema tuite askari. Tukamwita askari mmoja saa 6 za usiku. Akaja mbio. Bahati mbaya Hussein leo hujamwalika, ulipaswa mwalike. Askari akaja na pikipiki. Alipofika nikaanza kumuelezea kwa ufupi kilichotokea. Akachukua begi la kijana, akalimwaga chini. Nguo zake zile dawa alikuwa wakati tumekaa tunasubiri askari zilikuwa zimechanwa, amechana zile dawa zikamwagika chini. Vikatoka na vipande vya bangi vya kutosha tu. Askari akasema, Gekul, mbona huyu jamaa unamfunga madawa ya kulevya hayana dhamana? Oh, unajua naibu waziri wa katiba na sheria. Yule kijana akaulizwa akasema ni kweli navuta bangi. Mimi kwa sijakumuta begi kwa sababu alikuwa muungana, alitoa tu dawa zake alizopewa. Wakati huo dereva wa serikali anaendesha, alivyonishusha aliondoka kwenda kupumzika. Kwa sababu hakuwa dereva wangu wa siku zote, nilikuwa nimepewa mwingine, huyo wa siku zote amepata dharura. Kwa hiyo nilikuwa sijamzoea, siwezi kukaa naye na gari ya serikali, nikamruhusu. Nikabaki na mwalimu yule ambaye nilikuwa naye, nikamwambia gari lako ndio utanipeleka nyumbani, utanihudumia. Kwa hiyo ilibidi tuwachukue wale vijana wawili, Huseni na mwalimu, wapeleke vijana polisi. Mimi nikabaki nasubiri gari lirudi linichukue nipeleke nyumbani saa 6 za usiku. Asubuhi nilivyoamka, OCD akaniita. Akanikalisha ofisini na vijana na OCCID. Akauliza, Gekul, haya maneno maelezo yako haya nataka nisikie vijana waniambie ni ya kweli? Mbele ya OCD na OCCID walikiri na vijana waliandika kama ambavyo wameeleza mbele yangu. OCD akaridhika akasema warudi mahabusu. Mimi nikaondoka. Mpendwa baba askofu, nikaondoka nikaendelea na kazi zangu nikiomba jeshi la polisi lirudi lichunguze hicho kitu ambacho walitaka kuniwekea ni sumu ya namna gani. Tarehe 11 ndio niliwapeleka polisi. Tarehe 12 wakapewa dhamana. Tarehe 12 jioni yule bosi wao aliyewatuma naye kakamatwa, akatoa maelezo, akatoka nje. Tarehe 13 watu wakaitana sasa kutengeneza comedy ambayo mliona kwenye mitandao. 14 wakaenda polisi, wakaenda wakachukua PF3 hapa nayo. Tarehe 14 tawapa baadaye, mtaisoma. Walivyofika polisi, baba mchungaji, huyu kijana akasema amepigwa na mtu asiyejulikana. Nadhani aliogopa akienda polisi na kusema Paulina ndo kanipiga, alidhani polisi hawatampa PF3. Nipongeze jeshi letu la polisi, wanatenda haki. Unapokuwa umedhurika unaenda unapewa PF3, unaenda hospitalini. Na kaenda Mrara hospitali, shambulio la kudhuru mwili, lakini na mtu asiyejulikana. Amesema I'm beaten with a known person, mtu asiyejulikana. Kwa nini hawakwenda na kusema Paulina ndo ametupiga na kutudhuru? Huyo Hashim. Nimeona mwaka huu wakati namaliza, namshukuru Mungu, moyo wangu ni ukung'ute niseme kila kitu, ili na mimi nisiendelee kutembea kama robot na kulia moyoni. Tarehe 14 kijana huyu mbeba mabomu hayo ya dawa, sio yule mwenzake yule ambaye ndo alikiri yuko kazini mwezi mzima ameshinda kazi hapa ya kunipata, akaenda hospitali ya Mrara. Alipofika hospitali ya Mrara akaandika yafuatayo, historia ya mgonjwa. Akasema ameshambuliwa na kuumizwa mwili kwa silaha zifuatazo, type of the weapon of the object used. Akasema water pipe and 4 bottles of beer. Alivunjwa kwa water pipe mkono, lakini katika mwili wake ukapenyezwa chupa 4 za bia zikapenya kwenye mwili wake. Nimepunguza Kiswahili maana niko na watoto na kina baba na kina mama. Daktari akaandika yafuatayo.
Daktari akasema historia ya mgonjwa, findings za daktari. Wakati nachafuliwa walikuwa wanaonyesha PF3 picha ya mbele tu hivi. Ya huku nyuma daktari aligundua nini kama alivunjwa mkono, hawaonyeshi. Nyuma ya PF3 hawaonyeshi. Nyuma ya PF3 daktari anasema, maana hapa tuko na wazungu. Daktari alivyompima huku ambako anasema hizo chupa zilihifadhiwa na huo mkono ulikovunjwa, daktari akaandika no any bruises, hakuna michubuko yoyote huko alikosema chupa ilipitia. No injuries, hakuna jeraha lolote huko ambako chupa hizi zilitumika kuhifadhia huko ndani, hakupata jeraha. No injuries of the, siwezi kutamka, nadhani mmenielewa na mtasoma baadaye waandishi. No any discharge, hatoki uchafu wowote, ni msafi huyu kijana. Action not done, hajafanyiwa chochote.